Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameeleza issue ambayo kwa namna moja au nyingine naweza kusema kwamba ni jambo ambalo limefanya watu wengi sana washangae. Ni kama vile kwa namna moja au nyingine Mange amevuka mipaka kwa kuzungumza hiki kitu ambacho amekizungumza, na huko mitandaoni ni moja kati ya story ambazo zimetrend kupitiliza. Kwa mujibu wa Mange bwana, ameeleza kwamba Zuchu na siweza kusema, ngoja usikilize wewe mwenyewe kitu ambacho Mange amekizungumza, lakini basically ni kwamba amemhusisha Zuchu na Juma Lokole dhidi ya kwamba wanashare mwanaume mmoja. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Mange Kimambi, na ni moja kati ya story ambayo sasa hivi imetrend kupitiliza huko mitandaoni.
Eti Zuchu na Lokole wanagombania bwana mmoja. Wewe ukimwona Zuchu na wewe wanagombana, wewe ujue tu kwa damu damu na
Yeah, so kwa kifupi ni kwamba amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na hizo situation, lakini watu wanahisi kwamba huenda labda Mange ana chuki zake tu binafsi dhidi ya Zuchu. Haijajulikana kwa nini, lakini yeye mwenyewe pia amejaribu kuexplain kuhusiana na sababu ambazo zimefanya yeye na Zuchu kutokuwa na maelewano mazuri au amekuwa akizungumza mengi maovu kumuhusu mrembo huyo.
Wakati kwamba mimi ndio mwanamke niliyokubali Zari kwamba Diamond awe na wanawake wengine na hiyo haipo. Ungekuwa umechaguliwa ungekuwa ameacha wote. Ametulia sasa hivi kaoa mwanaume anayeeleweka, mwenye mke, hana wanawake, kaoa kabadilika, mpaka kina Mange tukubali. Enye jamani, mdogo wetu Diamond kabadilika, kubali, kampenda huyu mzazi lakini bado yuko hapo. Wewe ndio uliyekubali, wewe ndio mwanamke pekee wa Diamond uliyekubali maujinga yote. Wewe ndio uliyekubali yaani inabidi ukubali hilo kwamba mimi ndio mwanamke wa Diamond niliyekubali maujinga yote, ili mradi niwe naye. Kubali hilo basi, tumalize, tu move on, tu move on, sio kujifanya wewe ndio wa maana kwamba wewe hujachaguliwa, wewe ndio uliyekubali ujinga wa Diamond, sio kwamba wewe ndio ulichaguliwa, kwamba wewe ndio chosen one. Wewe ndio uliyekubali mapungufu ya Diamond, umeyakubali mapungufu ya kuchiti, wewe ndio umeyakubali peke yako, wenzio wote waliyakataa, wewe ndio umeyakubali. Wewe weka
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini hakuishia hapo, Mange akaendelea kumzungumzia Zuchu.
Sio issue.
Inasemekana kwamba kulikuwa kuna tetesi kwamba Zuchu na Diamond walikuwa wameachana low key, lakini Mange akaja kuclear kwamba hawajaachana bali tu huwaga wanagombana from time to time, lakini hawajawahi kuachana.
Zuchu na Diamond wameachana ula hawajaachana, wamegombana, wamegombana bwana. Sasa hivi anachovya huko wapi? Rwanda. Ndo bibie kanuna bwana, ana mwanamke wa Rwanda kanuna muda tu ati hata rudi mwenye hata posti picha mwenye aondoke kwa Diamond. Zuchu aende wapi? Kwa mfano au ndo kwa Diamond aende wapi? Ah, kwa mwanaume gani anaenda? Anamfuata nani? Nani anayemtaka sasa hivi Zuchu zaidi ya Diamond? My Martha, je, ana ukimwi?
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo amevizungumza Mange Kimambi kuhusiana na hii issue ya Zuchu pamoja na Diamond. Lakini kibaya zaidi au cha kushangaza zaidi ni kwamba kaja akatilia mkazo swala hilo la kwamba Zuchu na Juma Lokole wanagombea mwanamume mmoja.
Eti Zuchu na Lokole wanagombania bwana mmoja. Wewe ukimwona Zuchu na wewe wanagombana, wewe ujue tu kwa Diamond anatia moto moto. Wewe ukiona wanagombana, ujue Diamond anatia moto, Diamond anatia moto. Kwa Zuchu hajawahi kupendwa na mama Diamond. Kwa hapo ujue Lokole anapewa masifa na mama Dai na Diamond mwenyewe kwa mtu Zuchu. Afu mimi kwa nampenda maskini, kwa nampenda nampa nani? Akataka kujidai, oh, unamtukana Ruhi, unamtukana Ruhi, sikumpendi mimi, sikumpendi, sinakuwa avontukana, sikumpendi, sikupendi, I don't like you, sio nini nini nini. Eti kisa.
Ruhi wake na Gigi. Eti ZUCHU na Lokole wanagombania bwana mmoja. Wewe ukimwona ZUCHU
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kutokana na habari hiyo kusambaa, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo story ambayo Mange ameizungumzia, ambapo hapa kuna comment kadhaa zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba hey, bwana, nimeiona hii lakini naona haya mambo ni mazito na hii sio nzuri. Kuna mtu anasema bwana Mange, ungeongezewa pombe nadhani ungezungumza mengi sana. Kuna mtu anasema kwamba bwana, maneno kama haya bwana ya kuhusiana Juma na Chibu si mageni hapa mjini. Kwa mtu ameandika hivyo akiwa anasema kwamba hayo hizo issues za JUMA LOKOLE na Chibu bwana sio mambo mageni hapa mjini. Kwa mtu amesema kwamba bwana hapo kwanza acha tu nicheke. Kwa mtu amesema bwana Mange wewe bwana unazingua kichizi, yani haujielewi hata kidogo, hivi vitu utakuwa unatunga. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana bora hata ungetangulia wewe akhera Mange, ili wengine sisi tupumzike. Kwa mtu mwingine anasema bwana huyu dada ni wa ovyo sana dunia hii. Kwa mtu anasema bwana toba, acha mimi tu nicheke ninenepe. Kuna mtu amesema kwamba ila tuacheni masiara bwana, pamoja na mambo yake yote Mange Kimambi ana sauti nzuri jamani. Kwa mtu anasema bwana ZUCHU ni msanii tena wa mziki. Utunzaji wa nyimbo zake ni anajua sana kutunga. Zisichezwe na watoto. Huo ni okay. Haya, kwa mtu amekuja kuzungumzia issue ambayo amezungumza leo Rose Muhando kuhusiana na nyimbo za ZUCHU, nitakuelezea pia katika video inayofuata. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana kumekucha, tupumzisheni kidogo jamani, tuko kwenye msiba, mbona hivyo? Kwa mtu amesema bwana huyu ni ng'ombe tu kama ng'ombe wengine huko Insta. Kwa mtu amesema bwana hakuna mtu ambaye simpendagi jinsi anavyokuaga kama huyu Mange Kimambi yani. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana dada hapa sasa Dar es Salaam nimecheka kweli kweli kwa hiki kitu ambacho umekizungumza. Sawa bwana. Kwa mtu anasema bwana jamani, kumbe Lokole bwana ndo mambo yake hayo. Kwa mtu anasema bwana haya sasa, haya mambo kweli sikutegemea. Kwa mtu anasema kwamba hiki alichokizungumza Mange kuhusiana na Lokole na ZUCHU wala si jambo geni hapa mjini. Kwa mtu ambaye ni mgeni mjini angeona ni jipya, lakini kwetu tumeshazoea. Kwa mtu anasema bwana jamaa, hey jamani, mbona makubwa hivi? Ila Mange alimsema Gigi sasa hivi ameamua kuhamia kwa Lokole na ndio maana Esma wameivana do. Kuna mtu ameandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau kwa kitu ambacho amekizungumza Mange, unahisi kwamba ni kweli au ni Mange tu ameamua azungumze kuwakera watu au kuchangamsha watu mitandaoni? Weka maoni yako katika comment section, tutafuatilia hizi issue kwa ukaribu zaidi, tutakuletea habari zaidi kuhusiana na mambo mengine ambayo anayazungumza na jinsi ambavyo watu wanavyozungumza. Lakini cha msingi zaidi wewe kufanya ni kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.